Sasa ukiona mtu jambo kwake limekuwa gumu kwa wakati huo, basi Mungu wako ataka kumpa. Ila sasa unatakiwa nawe uoneshe nia ili Mwenyezi Mungu pia nia yako aifanye kuwa nyepesi.
Kwenye hili Zuchu nimesha kumshuhudia hata kwenye stage, kwenye majukwaa akizungumza, bwana Diamond, mimi nitakufanyia hiki ukinioa. Unaonekana kabisa mwanamke yuko tayari, lakini kwa upande uumeni huko kina Ricardo Momo huko sasa.
Sasa ndio nikakwambia, yaani ukiona jambo lote halifanyiki Mungu akutaka. Nimekupa mpaka haya. Jambo lote ukiliona lina uzito, basi Mungu akufanyaje?
Hajanitaka.
Akutaka. Ukiona sisi wengine mpaka tunafanya hivyo, Mungu kataka. Alafu unajua unatakiwa ujue unaoa kwa dhamira gani? Shauri nzuri. Mfano kama mimi mpaka kutaka kuoa, dhamira yangu hasa kwamba sikupenda mwenendo wangu uliokuwa na uishi.
Well, hello guys, mambo vipi? It's your girl Zaquisha Delic Rose, and of course niko na VGalax 96, and of course V, mambo vipi?
Safi vipi?
Poa.
Hivi leo ni siku gani?
It's Friday.
Ah, Ijumaa.
Uh-huh.
Ijumaa inakuwaga siku fulani hivi ya mambo mengi sana. Na ndo imekuja kimtindo huo.
Of course. Yeah.
Mji wa moto. Mji wa moto sana. Nipe story.
Bana, the big thing ambacho of course nimependa tukae hapa to discuss na tuongee ukweli, sisi ni watu ambao tuko kwenye industry ya tangazaji and all that. Issue ya Zuchu, Diamondplatnumz, Wasafi Media, Juma Lokole, Ricardo Momo. Of course ushawahi kufanya interview na Momo.
Yeah, sure.
So na mkazungumza the same thing ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii.
Yeah.
Sasa kama utakuwa ufahamu ni kitu gani ambacho tunakizungumzia, of course ni kuhusiana na post ya jana, of course ambayo imeanza juzi, ya Zuchu pamoja na Wasafi Media, yeah, ambaye Zuchu amekuwa akiwa accuse Wasafi Media, most especially mtangazaji Juma Lokole kuhusiana na yeye kumsema, kumfanya kama ndo content katika kipindi chake cha Mashamsham.
Yeah, sure.
Na alizungumza, nakumbuka baada ya kuachia albamu yake ya Peace and Money, akazungumza kwamba kama kuna lolote ambalo amemkosea Juma Lokole anaomba msamaha, lakini mambo mengine yaendelee, lakini pia hapendi hizo issue za kulinganishwa yeye na Diamondplatnumz, sijui ndoa sijui nini, soma mambo yake.
Yeah. Sure.
So hii issue ilikuja ku rise up, ilikuja ikaisha by the way, lakini ilikuja ika rise up baada ya juzi Ricardo Momo ambaye ni kaka yake na Diamondplatnumz alipofanyiwa interview, I mean, na Juma Lokole na kumuuliza, Momo ni mtu wa ndoa ndoa, sio mtu wa kutangaza mahusiano. Most especially tunafahamu wanawake wake ambaye amewaoa, si ndio?
Yeah, anaficha sana mara nyingi vitu vyake.
Sijai kusikia girlfriend wa Momo. Yani most unakuta tukimuona kama vile Malaika alikuwa ni mke, huyu wa sasa hivi ni mke, yani hatujai kuona.
Yeah, sure. Usikie skendo yani tuseme hivyo, si ndio? Yeah, yeah, kweli. Yeah.
So akawa ameulizwa swali kuhusiana na of course na hilo kwamba anamshaurije Diamondplatnumz katika swala zima la kuoa, kumuoa Zuchu, kwa sababu imekuwa ni kiu ya Zuchu kwa muda mrefu. Kitimtim kikaanzia hapo.
Wewe unajuaje kama ni kiu?
Nginja nginja nginja.
Ah, wewe unajuaje kama ana kiu? Yaani kwamba
Si tunaona, no.
imekuwa ni kiu ya Zuchu. Wewe unajuaje kama ni kiu?
Of course ni kiu, ni kiu. Tunaona kwenye ma events, kwenye shows Diamond anamwambia na utanizalia. Zuchu anasema
Ah, sasa unajua sometimes labda ukuta wanafanya labda wanasherehesha tu labda tuseme hivyo na nini.
okay.
Eh.
Lakini I think ni stara, na most especially pia ukiangalia wanawake ambao wanatokea ukanda wa pwani kule wa kina Zuchu huwaga wapendagi ya mambo ya kudate date sana. Na yeye mwenyewe juzi nakumbuka kwenye interview yake alisema ni upenzi sugu, uchumba sugu, kwa sababu wanaenda miaka 4 and then without ndoa. So ni kiu yake na ni kiu ya kila mwanamke, so siwezi nikamlaumu.
Ah.
Siwezi nikamlaumu.
Okay. Sawa.
So kikubwa ni kitu ambacho Zuchu jana alikizungumza katika, I mean, alikipost katika akaunti yake ya Instagram. Of course we don't need to read it, eh? Watu wengi watakuwa wamekutana nayo.
Eh. Kama ukisoma itakuwa nzuri pia.
Nikisema itakuwa nzuri, so tupite tu na comments.
Itakuwa nzuri. Ah, tuisome.
Tuisome.
Isome itakuwa nzuri sana.
Okay, fine. Ngoja tuisome.
Wadadavulie anasema, wadadavulie sio wadadavulie.
So Zuchu aliandika kwako Diamondplatnumz. Huu ujumbe ulienda kwa bosi mwenyewe Simba.
Oh. Aha.
Kwako Diamondplatnumz kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu cha Mashamsham kimekuwa kama ni sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa, kiafya ya akili na mwili, lakini nasema namshukuru Mungu na nimeyapokea yote. Akaandika, nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na laheri kumkomboa binti mwenye kipaji na kuwekeza, lakini nauliza, je, ni haki iko wapi kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Na si familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki yao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu, inaniuma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitoweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko naamini Mwenyezi Mungu yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Akamalizia kwa kuandika, asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibuli na kuniharas. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yenu hugonga maombi yangu, amen, hugonga mwamba na kutengenezewa content na kusudio la kunivunjia heshima, kunilazimisha, kuniumiza, na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote ina harass kama ambavyo media na taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu mkuu mtukufu zaidi yangu, na ninayemwamini zaidi ni Mwenyezi Mungu. That's it.
Ndio kilichokiandika. Hivi sasa story alisemaje?
Alichokiandika Zuchu. Insta story ya kupost chochote ile ya juzi au?
Hiyo jana.
Insta story aliposti juzi.
Ah.
Aliposti juzi, yes. Jana ndo aliposti official kabisa kama ameandika pale Wasafi FM.
Kwa ile nyingine kwa ni juzi.
Yeah, ile nyingine ilikuwa ni juzi ambaye alizungumza kwamba yeye ni mtoto ambaye amekuwa kwenye ustar as mzazi wake tunamfahamu Hadija, he has been in the game for so long. Yeah. So kwa upande wako wewe kama mtangazaji by then, lakini pia umeshafanya interview na Ricardo Momo, kwa sababu hapo kingine ukiachana na kwamba kumzungumzia Juma Lokole as in Wasafi Media, amesema ndugu zako, so it's something ambayo iko katika familia. Na wewe pia ni one of the person ambaye ulishawahi kufanya interview na Ricardo Momo.
Ya tutawekea vipande baadaye tutaiona hapa.
Of course, yes. So unalizungumziaje hili alilolizungumza Zuchu?
Unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukielewa kwa Zuchu ni inawezekana ipo sahihi, lakini at the same time unaona kama sometimes unakuwa sio sahihi. Unajua kwa sababu gani? Unapokuwa celebrity ama msanii inabidi you accept kwamba vitu vyote lazima utakutana navyo katika career yako. Yaani sioni leo Zuchu atajisikia vibaya, Mashamshamu akaanza kuzungumzia namba za kwenye PM, albamu yake, akaanza Zuchu na namba zake zinafaa vizuri, sisi zinafanyaje, automatic yeye mwenyewe atafurahia. Na ndio maana pia alivyotoa albamu yake alienda kwenye kipindi cha Mashamsham pia kwenda kufanya kipindi, ilikuwa ni part of promotion ya nini ya albamu yake, si ndio?
Yeah.
Why unataka tu zungumzie kwa mazuri? Yaani unapokuwa celebrity huwezi ukawachagulia hasa chombo cha habari au media ikuzungumze katika tu positive way. Hapana, yani mwisho wa siku lazima watadodosa na mengine pia. Na ukiangalia wewe ni scam kwenye mahusiano, unadate na Diamond.
Diamond yeye mwenyewe ni content creator. Yaani vitu anavyovifanya vile ni content tosha. Kwa hiyo watu lazima wavizungumzie na media of course lazima huwezi kuzungumza kitu ambacho hakina impact kwenye jamii. Mtu ataka azungumza kitu ambacho nikikizungumza hapa watu watakisikiliza. Na ukiangalia nature pia ya kipindi. Kwa nini wanazungumza mashamsham? Nature ya kipindi kwanza yeye mwenyewe atakuwa akielewe. Ingekuwa ni watu labda wa michezo, kipindi labda cha entertainment, labda cha mchana kile, the same hata wao pia sometimes ni sawa, lakini wenyewe kidogo kuna ule professional kwa mbali kidogo. Lakini mimi nikiangalia si wa disrespect, lakini watangazaji wa mashamsham, lakini ni vipindi ambavyo vimedili sana huko, yani kuchimbana uswahili na nini, yani ndo content zao zile. Kwa hiyo naona ni anashindwa tu ku position namna yeye ambavyo amekuwa. Ndo hata yeye mwenyewe kipindi Zuchu ambapo bado mdogo walikuwa hawamzungumzii. Hajaanza mahusiano na Diamond alikuwa hamzungumzii, lakini baada ya kuanza mahusiano na Diamond ndio maana watu wanamzungumzia. Kwa hiyo mimi kwenye hili ningependa inawezekana labda yeye mwenyewe hivyo vitu labda in deeply kila siku anazungumziwa, aongee tu na wakae, ile ni familia yake bana, ambie jamani, mimi hichi kitu kinaniumiza labda na nini, vitu kama hivyo.
Amesema amefanya some several times mpaka sasa hivi ameamua kuandika ujumbe wa wazi.
Of course ni sawa, lakini still bado mimi kwenye hichi, lakini nitakaa upande wa ndugu zangu watangazaji for sure kabisa, ni kwa sababu wanachokifanya wao ni part ya media kufanya. Watu wangapi wanasema? Watu wangapi wanasema? Na sometimes pia hao wanamuziki sometimes wanatumia mpaka hivi vitu vya bana, sikiliza, niulize swali hili au bana post hichi kitu, nakiona kabisa kwamba kina conflict, lakini huyo msanii anakiforce kifanyike. Kwa sababu afu katika way nyingine pia kwenye hichi hichi ambacho mimi na swali langu jingine, inawezekana watu wakaniambia pia wakanisaidia kwenye comment. Nachokiona mimi inawezekana pia nani ikawa ni part ya promotion ya album.
Ya album ya EP.
Ya album ya Peace and Money.
EP the album.
Yani na hiyo nayo kitu yani bado, lakini ngoja tuendelee kuona kama itakuwa, kwa sababu hii so first time kuona Zuchu ana react kuhusu Wasafi.
Yeah.
Yeah.
Kwa upande wangu mimi si kinzani sana na wewe, lakini kwa upande wa Zuchu ukifikiria is like anamdate Diamond Platnumz. Na of course mimi na wewe tuko kwenye mahusiano. So naamini cha kwako au wafanyakazi wako lazima wani respect cause I'm madam. So nahisi alikuwa anaitafuta ile, lakini kinachomuumiza zaidi ni kwamba familia, watu wa ndani wa familia kuspeak vitu vya nje. Yani, like kama nilisoma Insta story yake ya juzi, alisema kwamba watu wanadhani wanamudu. Let's say kama Ricardo Momo anadhani kama anamudu Zuchu. So
Sikuona Ricardo Momo alichokizungumza kibaya. Hata the same, hata kwenye interview yangu mimi ambayo nilifanya Ricardo Momo, for sure anamtetea.
haku
Alichokizungumza akanasema ndoa anapanga Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu ukifika wao waoe, Diamond aoe, amoe Zuchu, wataoana tu. Ukiona kitu hakitokei ni Mungu hajataka. Kwa hiyo sikuona anasema si Diamond, si anasema si Zuchu, si anampima, anamfanyaje. Angezungumza maneno kama unaweza kusema kweli mtu anamdisrespect. Lakini ukimsikiliza Momo alichokuwa anakizungumza hata juzi pia akataniuliza mashamsham, kasikiliza ile interview afu kuja niambia wapi alikosea.
Actually sidhani kama alivyoiandika imemlenga Momo tu. Kama unakumbuka pia dada yake Esma Platnumz alishai kufanya interview katika Mashamsham enzi za Mariam Dida, right?
In general.
Akazungumza akasema kwamba Zuchu ni mabegi juu juu, kama unakumbuka hiyo interview. Alisema akigombana kidogo anabeba mabegi anaondoka, mara anarudi. So it's like amekusanya ile yote. Mama Dangote pia kuna some interviews tunaonaga anasema hafahamu mwanamke wa Diamond. Mwanamke wa Diamond ambaye anamfahamu ni yule ambaye atakaye put a ring on it. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nahisi ni collection ya matukio mengi. Lakini pia nikiitazama sasa katika jicho la uandishi, hiyo ni jicho la ushabiki. Nikirudi katika jicho la uandishi wa habari kwa upande wangu mimi naweza nikasema ile ni more than a promotion. Promotion kwenye upande wa vitu viwili. Kwenye upande wa Mashamsham bado tunaona kipindi hakija balance, so pengine kuna revolution kubwa ambayo inafanyika pale Wasafi Media sasa hivi katika kipindi cha Mashamsham, labda tutegemee tunaweza tukamwona labda mtangazaji mpya amekuwa introduced pale in something like that. Lakini pia hii kuendelea kuongea pia PM the album kama unavyozungumza ya Zuchu Peace and Money pia inaendelea kuipa Promotion. Lakini pia Zuchu, mimi nakumbuka kuna ngoma yake ambaye inaipenda pia kwenye album yake inaitwa I Don't Care. Yani watu mniseme seme, mnifanyeje fanyaje, so I don't care. Kwa upande wako pia tungefurahi tukisoma comment yako.
Yeah, sure, yeah.
Utuambie kuhusiana na hii issue ya Zuchu pamoja na Wasafi Media, as in, ukivaa viatu vya Zuchu uko upande gani, eh?
Yeah, good.
Kwa upande wetu sisi we are neutral.
Yeah.
Tumeongea both sides, lakini pia tungefurahi sana of course tungefahamu kwa upande wako.
Yeah.
V Galaxy, the next CEO. Yo, ukija kuwa kwenye mahusiano usifanye mambo kama haya bana kwenye media.
Ehe. Nikioa, si ndio? Sio mahusiano, nikioa.
Anyways, mimi naitwa Zakusha De La Cruz, nilikuwa na V Galaxy 96.
Yeah.
Tafurahi sana tukisoma comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu. Ciao.